Unaambiwa huko sasa hivi WCB moto umewaka kweli kweli, na wanajaribu kuangalia hizi story wanazibalance vipi. Tunaona Zuchu na Diamond imekuwa ni story ya town, na hata Team Zari na wenyewe pia wameonekana kuchanganyikiwa kwa hili, kwa sababu pengine walihisi Diamond pengine angeweza kumuoa Zari, na sasa hivi tunaona mahusiano mazuri kati ya Mama Dangote pamoja na Zari. Tunaona amemposti juzi kupitia Insta story yake, na inaonekana kabisa kwamba watakuja hapa Tanzania. Esma Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kutuambia kwamba wanakuja da, yani Zari pamoja na Tiffah na Nillan watakuja Tanzania hivi karibuni. Kwa hiyo tunaona kuhusiana na janga la corona duniani tunaona wamesema kwamba wanataka kwenda Dubai, lakini pia wengine wakasema Dubai kuingiliki, hata Oman kuingiliki. Lakini mwingine akamuuliza kuhusiana na issue nzima ya Zari kuja Tanzania. Sasa Mama Dangote akaandika twende Oman, Esma akaandika Oman tuonane tuyajenge. Alafu mwingine akasema nendeni South Africa kwa kina Tiffah. Wakasema wanakuja da, yani ni kwamba Zari anakuja Tanzania. Sasa wengine sasa wanasema kwamba Zari akijaga Tanzania hakunaga mahusiano mazuri kati ya Zari pamoja na Zuchu, na wala haija kuonekana kabisa kwamba wana ukaribu wa namna hiyo. Kwa mfano tunaona Zari kama Zari, zari the Boss Lady ambaye ni mke wa Diamond Platnumz, tunaona kwenye ukurasa wake wa Instagram, hajamfollow Zuchu, yani hajamfollow Zuchu, lakini pia katika followers wa Zari tunaona ni kama kuna kitu ambacho cha tofauti kidogo. Tunaona Zuchu pia hajamfollow Zari. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba hapo kuna vita baridi kweli kweli. Tunaambiwa kwamba Zari anakuja kumtimua Zuchu. Tunaona anakuja kuangalia je itakuwaje. Kwa sababu wengine wanazungumzia kuhusiana na hii kapo kwamba inawezekana kwa namna moja ama nyingine wakaweza kuleta gumzo au taharuki. Na pia tunaona pia Diamond kwa kipindi hiki tunaona yeye ni kama anajaribu kubalance habari hii ili aweze kuongelewa hapa mjini. Kwa mfano tunaona Zuchu kwenye page yake Instagram hakuna picha aliyopiga pamoja na Zari. Hakuna picha aliyopiga pamoja na Zari, haipo hata moja. Lakini pia tunaona Zari na timu yake wana hii issue ya Diamond pamoja na Zuchu wameichukulia katika namna ya kitofauti sana, au sio? Wameonekana kuchukua kwa namna kitofauti sana, mpaka kaandika side chicks wanakuwa wapole sana kipindi hichi, ndio utawaona wajifanya na wewe na wenyewe wanawatoa watoto watu, kumbe it's because sponsors wako busy na familia zao. Sijataja mtu, don't come for me, kwamba siku hizi side chick wako wapweke sana kwa sababu washikaji na masponsa wapo busy na familia zao, au sio? Lakini pia tunaona anasema kwamba pia Tanasha pia anafuata nyayo za Zari. Lakini sasa hivi bwana Zari sio kwamba na vita tu na Tanasha, bali ni kwamba Zari ana vita pia na Zuchu. Na tunaambiwa kwamba Zari akifika Tanzania, Zuchu huwa anatoka anatafuta sehemu nyingine, kama anaweza kwenda Zanzibar au anaenda sehemu nyingine kutulia, kwa sababu anaona kabisa kwamba mbaya wake amefika pale nyumbani. Kwa hiyo ni kama atakuja kusafisha njia, yani Zari atakuja kusafisha kila kitu. Na wakati atakuja Zari, na kwa sababu Esma ameshatoboa siri kwamba watakuja Tanzania, basi hii inasemekana kwamba atakuja sasa kuweka mambo sawa, lakini pia kuonyesha kwamba yeye ndio mke halali wa Diamond. Lakini sasa tunaona kwa kipindi hiki tunaona Zari yeye hajazungumza chochote kuhusiana na hili jambo, lakini pia Zuchu naye pia hajazungumza chochote la wala pia Diamond kwamba labda pengine kuna mahusiano yameshaanzishwa na pengine kuna ndoa ambayo inazungumzwa kwamba itakuja ku happen. Kwa hiyo sasa hivi Zari anajiandaa kuja kuleta balaa zito, na unaambiwa kwamba Zari akifika pale ni kwamba mji wote unatulia na kila mtu ambaye anahisi kwamba yeye ni mkubwa, basi Zari akifika lazima akae chini. Kwa hiyo tunaona Diamond atafanyaje? Je, Zuchu atamtimua au inakuwaje? Lakini pia tunaona kuna wakati Zari aliweza kufika Tanzania, Juma Lokole alimzingua akasema mimi naweza nikaongea na bosi wako akakutimua. Hii ikiashiria kabisa kwamba anaweza kaongea na Diamond akamtimua kwa sababu inaonekana ana nguvu sana. Ana nguvu sana katika Wasafi, lakini pia tunaona ana nguvu sana kuweza kumanage familia, lakini pia ni mwanamke ambaye ana kipato kikubwa, uweze kucompare na baby mamas wengine wa Zari wa Diamond, lakini pia tunaona anakuja kuzima uvumi wote. Sasa endapo Zari akifika, basi hii kiki ya Zuchu pamoja na Diamond inaweza ikafa mara moja, au sio? Tunaona ameweza kumfanyia promo kubwa sana na watu wanasema kwamba Diamond ametoa pesa nyingi sana kwa ajili ya kumsaidia Zuchu, lakini sasa kwa pesa alizozitoa hawezi kabisa kumwacha hivi hivi. Lazima Simba kama unavyojua Simba huwa hana masiara kabisa, anapoona kitoweo lazima akipitie, na hii ndio inavyotokea pale WCB. Na pia tunaona ni kama wanajaribu kuficha ficha, lakini ndio hivyo. Lakini pia Mange Kimambi tayari ashatoboa siri kuhusiana na hiki issue, lakini pia ndio hivyo, Zari yuko njiani kuja. Sasa je, ni kweli Zari anaweza akafika Tanzania kwa ajili ya kuja kusafisha mji wake? Lakini pia inawezekana kabisa kwamba Zuchu akawa yuko hatarini kutimuliwa pale Wasafi, kwa sababu endapo atakuwepo pale basi inaweza kuleta mshike mshike, ukiwenza una mambo mengi. Lakini pia tunaona pia hata Mama Dangote ataona kabisa kwamba hapa itakuja kuleta tatizo. Kwa hiyo hapa inawezekana Zuchu kama ni kweli yanayozungumzwa kwamba anatoka na Diamond na Zari akaja kugundua, basi hata hizi safari za kuja Tanzania basi ndo zitakuwa zimeishia hapo, na zikiishia hapo maana yake ni kwamba Diamond na Zari maana yake kutakuwepo na gap kubwa sana, na kutakuwepo na gap kubwa sana, na pia tunaona watakuwa hawana kabisa maelewano mazuri, na kila mtu atachukua cha kwake na pia kufanya mambo yake. Kwa hiyo Zari inaonekana kabisa kwamba hataleta watoto tena Tanzania kwa sababu ataona kama anachezewa, na mwisho wa siku itakuwa ni ngumu, kwa sababu tunakumbuka mara ya mwisho Diamond alienda kule South Africa na akakaa wiki nzima, alikaa wiki nzima na kulala hotelini, alilala pamoja na Zari. Sasa mwisho wa siku tunasikia kwamba jana tena Diamond pamoja na Zuchu walikuwa hotelini, walikuwa hoteli moja, na mwisho wa siku tunaona mambo yakawa kama hivyo. Sasa je, itakuwaje? Diamond atafanyaje baada ya kumuona Zari ametua Tanzania? Na je, jambo hili unalipa uzito gani? Je, unahisi kwamba Zari atakuja kumtimua Zuchu baada ya kusikia kwamba yuko na Diamond? Na je, kweli Diamond atakubali Zuchu atimuliwe pale WCB? Tukutane katika next update, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.